Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA James Kilaba amesema makampuni yote ya simu yanayotoa huduma za mawasiliano na yaliyotakiwa kujisajili kwenye soko la hisa la Dar es Salaam DSE ili kuuza asilimia 25 ya hisa zake na hayajafanya hivyo yataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Akizungumza na waandishi wa habari, Mhandisi Kilaba amesema kwa sasa mamlaka hiyo inasubiri taarifa kutoka mamlaka ya soko la mitaji na dhamana kufahamu idadi ya kampuni ambazo hazijajiorodhesha na adhabu yake kisheria ni kufutiwa leseni ya kutoa huduma, ambapo hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na soko la hisa la Dar es Salaam DSE hapo jana, makampuni yaliyoanza mchakato wa kujiorodhesha kwenye soko hilo ili kuuza hisa zake ni Vodacom, Tigo na Airtel.
Kazi yetu ni moja tu, kutekeleza sheria iliyopo inayohitaji wao kwa wamejisajili. Kwa ufupi, nilipenda tu kuweka wazi kwamba sheria ya nchi pitishwa na bunge letu tukufu la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi kama watekelezaji tuko tayari kuitekeleza sheria ile. Sheria inatamka hivyo, anaweza kufutiwa leseni au leseni inaweza ikasitishwa.
Na